La'allakum taqilun, ili nyinyi mpate kuzingatia, ili nyinyi mpate kuwa na akili zaidi. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema hapa? Pia kuna masala watu kila siku watakuwa wanauliza ili suala kabla halijatupwa kwetu, lakini angalia Mwenyezi Mungu mwingine anasema inna, hakika yetu sisi. Tutajiuliza, Mwenyezi Mungu kwani wako wangapi? Mbona anasema hakika yetu sisi? Sisi jamani, inakuja ni wengi, au sivyo? Sisi ni wengi. Inna, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'an. Sasa hili suala linakuja, Waarabu wana sifa, Waarabu wana tabia. Hata ukienda kuomba kazi, ukiandika bwana, nimekuja kuomba kazi mie, mheshimiwa, nimekuja kuomba kazi, utafukuzwa, huwezi kupewa kazi mpaka uambie mwa bwana, nimekuja kuomba kazi. Hata si Waarabu pekee, hata sisi huku Afrika tunatumia lugha hii. Mtu naambia bwana, unacheza na sisi bwana, unacheza na sisi, lakini uko peke yake. Sisi maji marefu, sisi ni watu tuko juu. Sasa Mungu akataka kutumia lugha ile ile ambayo binadamu akizungumziwa lugha ile wataifahamu, lugha ile watakuwa wataheshimu. Sasa zama zile kulikuwa kuna Waarabu mabingwa, Waarabu wana falsafa ya hali ya juu, wasomi. Waarabu walispecialize katika kila aina na fani. Sasa Mwenyezi Mungu angesema mimi nimeiteremsha Qur'ani, Waarabu wangesema hii Qur'ani gani? Haina hata lugha, Qur'ani haina hata vina, wangeitia kasoro. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun, hakika yetu sisi, si kwa Mwenyezi Mungu iko mingi, la, Mungu ni mmoja tu. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndio wakati mmoja kuna bwana mmoja alijibandika jina akajiita yeye Mungu, na akasema kama mimi si Mungu basi hivi vitu vyote hivi vilikuwa ni nature, Mwenyezi Mungu hajaumba hivi vitu vyote, vimetokea kuja tu. Hoja ile baadhi ya Waislamu walikubali sana, kwa sababu yule aliyokuwa anazungumza alikuwa ni msomi mkubwa, akaitwa shekhe wa kijiji ambaye anaheshimika katika mji ule. Siku hiyo wakaekeana ahadi, wakasema, shekhe, sisi tunataka uje na hoja zako kuwa hivi vitu vyote vimekuja kuwa ni nature, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hakuunda chochote. Hivi vitu vyote sisi tumevikuta tayari vimejitengeneza. Kama jua lilikuwa matakataka, binadamu kabla ya hapo alikuwa ni kigulugulu, akakusanywa. Wale binadamu waliokaa katika zama zile wote wakakubali, na wako watu waliokuwa wamezibeba hizi fikra, wamezitia ndani ya mabongo yao. Tunasomeshwa ndani ya skuli katika nadhani geography, tunafundishwa jua jinsi lilivyokuwa limekuja. Hizi fikra zikawa zimekita katika akili za watu, lakini natija iliyopatikana, yule mwanachuoni akaekeana ahadi na yule bwana, tukutane Tumbatu, sote tunatoka mjini, shekhe ambaye tunamtarajia katika mjini, tunamtegemea katika maulama wetu, aje Tumbatu, na yule bwana atakuwa Tumbatu kwa sababu huko ndo kuna uwara mzuri. Sijui tuko pamoja, ili tukaelezane ukweli, jamani, haya mambo yamekuja tu hivi hivi kiholela. Basi uhakika wa mambo, watu wa mji mzima waliondoka, walikwenda Tumbatu. Yani sote hapa sisi tukaenda Tumbatu. Baada ya kufika Tumbatu kule, time zile za mashindano za kuweza kujibiwa ile hoja kuwa Mwenyezi Mungu ndo aliyoumba kila kitu, rafa samawati bighairi amadin tarawunaha, ameinua mbingu na ardhi pasi na vipia, pasi na nguzo. Na shekh na raia wanachizama, shekhe wao hamuoni. Yule bwana akaanza kujitanafasi, akasema, mnaona shekhe wenu keshakimbia, kashindwa hoja za kujibu. Ndio maana nikakwambieni kila kitu kimekuja automatiki. Jua zilikuwa mataka mataka, yakajikusanya uchafu uchafu wote, baada ya kukusanyika ndio likatengenezeka jua. Binadamu alikuwa kigulugulu, binadamu akawayonda yule nani tunamwita Kima au yule jina jingine Sokwe.
Binadamu alikuwa ni sokwe, sio? Tunakubali hizi fikra, na ndani ya mtihani ukijibu binadamu kwa alikuwa si sokwe, aliumbwa na Mwenyezi Mungu, utatiliwa rongi kubwa. Tambua wewe ni failure. Au sio? Mungu wasomi mnajua. Pia zako kwa Mwenyezi Mungu, khalaqa Adama, alimuumba binadamu sijui kwa mikono yake, fanafakha ruhu, akampulizia ruhu. Shekhe, utachezea rongi si saizi yako. Kama unatarajia ndani ya somo lile, basi wewe utakuwa wa mwanzo kufeli. Watu walinyong'onyea, na takriban kule shekhe kweli alisahau. Lakini shekhe alipokumbuka, kumbe leo niko na ahadi na waumini, nitakuwa nimewaangusha waumini. Angalia, shekhe anakuwa na fikra za waumini. Leo wako wapi watu walikuwa na fikra za waumini? Tunasema fulani si yupo, kama hayuko fulani, si fulani si yuko. Tuna kila siku shekhe fulani si yuko, si atakwenda. Hata tukiitwa ndani ya semina za Waislamu, pengine kuna mambo muhimu anataka kujadiliwa. Bongo zetu jinsi zilivyolala, tumekuwa tuna mawazo mamoja, fulani si yuko, fulani si atashika, kwani darasa nani si ataweza kuongoza, si fulani zile. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na mawazo mamoja, sote tukawa tuna mawazo mamoja. Ndio mfalme mara moja aliwanadia watu akawaambia, watu wa mji huu, nataka nyote muniletee asali muitie ndani ya mtungi. Basi kuna watu zikawapitia katika mabongo yao wakasema, kwani mimi nikitia maji itakuwaje? Akachukua katika kikombe chake akamimina maji. Kununua kikombe cha asali kimoja akashindwa. Na mwingine akampitia katika khatiri ya bongo yake akasema, kwani nami nikitia kikombe cha maji itakuwaje? Mwingine si atatia asali, akaja akamimina kikombe cha maji. Mwingine akampitia, kwani nami nikitia maji itakuwaje? Hatimaye mtungi waliuzaja maji. Ule mtungi walokusudiwa wajaze asali waliujaza maji. Mfalme anatia kikombe, anatoa ndani ya mtungi ule, anakuta maji yamejaa badala ya asali. Kwa sababu wote walikuwa na mawazo mamoja. Na sisi katika mji wetu lazima tunatakuwa tuwe na akili za kutengeneza wanachuoni, sio tuna akili za kutengeneza madizaina, wachezaji mzuri wa ngoma, wafanyaji biashara bora, waimbaji bora, wasanii bora. Tusiwe na fikra hizi tu peke yake, tuwe na fikra za kuwatengeneza wanachuoni wa uhakika, si wanachuoni wa ubabaishaji, si wanachuoni waliokuwa wamejaza usanii ndani yake, si wanachuoni waliokuwa wamejaza ria ndani yake, si wanachuoni waliokuwa wamejaza kiburi ndani yake. Subhanallah, unakuta haya ni matatizo yaliokuwa yametusibu katika jamii. Kila kijana anainuka na fikra za kutaka kuwa tajiri ndani ya ulimwengu, hainuki na kuwa na fikra za kutaka kuwa mwanachuoni ndani ya ulimwengu. Kijana anainuka anataka kuwa mchezaji bora ndani ya maisha, anataka kuwa mwimbaji bora. Hizi fikra tutafika wapi? Lakini yule sheikh alikuwa na fikra za mbali, akasema mimi lau kama mimi sitahudhuria katika ile semina ambayo tulikuwa tumekubaliana, nani atakayejibu swala hili? Sheikh akasubiri jahazi, akapanda. Baada ya kupanda jahazi zile, sasa watu wote Waislamu sasa walikuwa wamekwenda katika mji wa Tumbatu, tumesema watu wa mjini. Sasa anasema Tumbatu mabasi yatakuwa mwisho hizi maboti. Kwa hiyo inatupasa turejee mjini, na sisi tumefunga, tunahitajia twende tukafuturu. Na shekhe hakufika, shekhe ametuuza, shekhe ametuuzia uhuni. Haya mambo ndo walosema watu wa zama zile. Mida watu wanataka kuinuka, ndo wanamuona shekhe anaingia na mkoba wake. Yule bwana akasema shekhe kashindwa. Basi shekhe alipoambiwa maneno yale akasema hapana, mimi niko na mjadala wangu nitajibu sasa hivi. Huyu bwana neno ambalo tulikuwa tukilumbana, tulikuwa tukizozana, tukifanya mjadala ni neno gani? Jamaa akasema vitu vyote vimekuja automatic, na hawa waumini wamekubali kuwa vitu vyote vimekuja nini? Automatic. Jua limekusanyika taka, uchafu fulani likageuka jua. Akawauliza waamini, nyinyi Waislamu mnakubaliana na point hiyo? Waislamu tukasema tunakubaliana, kwa sababu huyu bwana akatupa hoja zilizokuwa zinaingia akilini. Akasema sawa sawa. Akaulizwa, mnajua mimi kwa nini nimechelewa? Akaambia hatujui kwa nini umechelewa. Akasema wakati nakuja, nataka kuja mimi katika hii ijtimaa ambayo nyinyi mliokuwa mmejikusanya, nafika pale hakuna boti, boti zote tayari zishaondoka, kwa sababu nyinyi nyote mmeondokea boti, mimi mmenisahau shekhe wenu.
Watu wakaweka vichwa chini, wakaona shekhe huja anazozitoa kweli, pale kulikuwa hakuna boti ya kutoka Mkokotoni kuelekea Tumbatu. Lakini mnakijua kilichonifanya mimi mpaka nikafika hapa? Anasema nilikaa chini, wale waumini wakafungua masikio kama nyinyi mlivyofungua masikio mnanisikiliza mimi. Wakasema nilikaa chini, baadaye ulikuja upepo mkali. Baada ya kuja upepo mkali ukaangusha mti. Mti ule ulipokuja kuanguka chini ukajipasua. Jamaa akaambia hii haiwezekani, hajamaliza. Anaambia subirini nimalize. Wanasema baada ya mti ule kupasuka wenyewe ukajitengeneza, ukajichonga. Baada ya kujichonga mti huo, mimi nikaingia ndani ya lile jahazi, lakini nikakosa makasia. Makasia ni yale ya kupigia. Wakati ule kulikuwa hakuna mashini. Akasema ule mti ikang'oka mizizi, badala ya kugoka mizizi mimi ikatengezeka wenyewe makasia. Wale watu wakaambia hatukubali, hakuna boti hata moja inayoweza kutengenezwa bila ya kuweko mtengezaji. Watu wakakanusha. Akawaambia sasa jamaa, watu wakainuka wakataka kumpiga Sheikh, kumdhalilisha. Akaambia Sheikh, wewe alimu unatudanganya, unatuambia maneno ya uongo. Mti unajitengeneza wenyewe, ukajitengeza makasia, ukaweza kukubeba ukakuleta hapa. Akaambia nyinyi mnastaajabu, mnataka kunipiga mimi kwa kuwa nimesema boti imejitengeneza wenyewe, mti ukakatika, jahazi ikajitengeneza. Leo nyinyi hamustaajabu, hamutaki kumpiga yule mtu ambaye anayesema kuwa jua lilikuwa takataka likajikusanya wenyewe. Sijui nimefahamika. Waislamu wote waliinua mabongo yao wakamwendea yule bwana wakampiga mpaka wakamuua. Kwa hiyo sometime unapoamua kutaka kufundisha kitu, jaribu kutumia ubongo na akili. Kuna mambo mengine hushitaki kushindana na aya, kiakilia tu unaweza kushindana nao. Inna anzalnahu qur'anan arabiyan, hakika yetu sisi tumeteremsha yenye Qur'ani katika sifa ya lugha ya Kiarabu. Qur'ani inasomwa katika lugha ya Kiarabu. La'allakum taqilun, ili nyinyi binadamu mpate kuzingatia, yani kutia akilini yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayokuelezeni. Taqilu wa tadaraku anna alladhi yasna'u min kalimati al-adiyya hadha alkitabu almu'jiza, yale yote yalikuwa yamekuja katika kitabu hiki ni miujiza, hajaja maneno haya binadamu wa kawaida. Qur'anan arabiyan, Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Zikaja fikra, nilipokuwa naangalia katika tafsiri baadhi za wanachuoni, zikaja fikra wanatia watu ushawishi, wakasema naona Uislamu ni dini ya ubaguzi, Qur'ani imekuja katika lugha ya Kiarabu, kwa hiyo Qur'ani hii haiwafai wasiokuwa Waarabu. Zikaja, angalia, fikra za Israia zikatiwa ndani. Mwanachuoni mmoja akafanya mjadala akawaambia, Qur'ani sawa, nasema imekuja lugha ya Kiarabu, wewe ulitaka ije lugha gani? Sijui tunafahamiana. Kama sisi nasema bora Qur'ani ingekuja katika lugha ya Kiswahili, na wale waliokuwa si Waswahili wa China atasema na sio bora Qur'ani ingekuja katika lugha nini ya Kichina. Ingekuwa Qur'ani inasema shinshoshu, ingekuwa haitambulikani kabisa. Sasa wewe unaosema Qur'ani imekuja lugha ya Kiarabu, wewe ulitaka iwe lugha gani? Binadamu atakosa jawabu. Wengine wanasema hapana, Qur'ani imekuja na ubaguzi. Jamani, hizi aya najaribu kusimama ili ziwe zinafahamika. Tuna mwezi mzima kuzungumziana, Mwenyezi Mungu akituafikia insha Allah. Tunaenda one by one ili tuweze kufahamika insha Allah, na Mungu atatujalia tafahamu. Imekuja lugha ya Kiarabu, ubaguzi. Akasema la hasha wakalla. Na walizungumza hizi ni fikra wa Kristo pamoja na Mayahudi. Mayahudi si sana nilipokuwa nimeangalia, lakini sana walokuwa wamezitilia kidedea ni hawa wa Kristo. Akasema imekuja lugha ya Kiarabu. Wanachuoni akawauliza, kwani hii Biblia, Bible tuliokuwa tunayo hivi ilivyoandikwa ndio ilivyokuja? Bible haikuja lugha ya Kiarabu wala Kizungu wala Kiisraeli. Bible imekuja katika lugha ya Kiibrania. Kwa hiyo ilikuwa Wakristo hawafai kuifuata Bible kwa sababu haijaja katika lugha ya Kiarabu, sio? Ilikuwa Haiwapasi kabisa. Imekuja katika lugha ya Kiisrael, Kiibrania, lakini inamaanisha kuwa kile ni kitabu na kinapaswa kifuatwe. Hii ni pointi ya kwanza, nukta yangu ya kwanza nimetaka kuizungumzia. Nukta ya pili, lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an, inna anzalnahu Qur'anan arabiyan, tumeiteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu la'allakum taqilun. Ndio kama vile ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mungu, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa waliokuwa wamepita kabla yenu. Nini? Kwa nini mmefaradhishiwa kufunga? Mtu unamkataza, bwana wewe usiache, usile unga. Usile unga, inabidi nisile unga tu, nifanye nini? Mwambie ukila unga baada yake wewe utakuwa kama zombi, utakuwa huowi, labda uolewe, maana huwezi kufanya kazi, utakaa nyumbani tu basi. Ushamwelezea tatizo la unga, umemkataza na ushamwonesha nini hasara yake. Leo sisi tunamkataza mtu lakini hatumuoneshi njia. Bwana wewe usicheze tarab, mtoto wa kiume hachezi tarab, usicheze tarab ukakatika wewe. Sasa nifanye nini? Muoneshe njia, nenda katika shairi za Kiarabu, naibu zamanina wal aibu, fanye ushairi katika dini. Bwana wewe fanya kitu, mpe mtu kitu ambacho ataweza kulingana nacho. Kwa hiyo ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu anaambia inna anzalnahu Qur'anan arabiyan, sisi tumeteremsha Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Hakuna lugha iliyokuwa safi, hakuna lugha iliyokuwa tamu, romantic lugha kama lugha ya Kiarabu. Walikusanywa watoto katika nchi fulani, Mwafrika, Muhindi, Mzungu, Mswahili, Mchina, watoto wachanga walikuwa wamezaliwa wakati wa ndani ya chumba kimoja. Hii imefanyika hikaya kabisa. Baada ya kutiwa ndani ya chumba kimoja, wakawa wanapewa chakula tu, hawazungumzishwi muda ya mwaka mzima. Wanaenda wanapewa chakula, wanahudumikiwa, haisemwi lugha yoyote pale. Badala yake wale watoto wakatimiza mpaka miaka miwili, mtoto sasa anakuwa anaweza kuzungumza, sio? Mnajua natija iliyopatikana sasa pale itazungumzwa lugha gani? Watoto walipoenda kufunguliwa, wote watoto wanazungumza lugha ya Kiarabu. Sallu ala nabii. Wote wanazungumza lugha ya Kiarabu. Nani alofundisha lugha ya Kiarabu? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa unastaajabu leo Mwenyezi Mungu Qur'ani kuiteremsha lugha ya Kiarabu. Unataka iteremshe Qur'ani katika lugha ya Kipokomo au lugha ya Kiruguru au lugha ya Kibajuni au lugha ya Kimakunduchi au lugha ya kisehemu fulani au lugha ya Kizanzibari? La, Qur'ani haiwezi ikaja ikateremshwa katika lugha utakayo wewe, lugha ile ambayo alioiteua Mwenyezi Mungu. Watu wakifa wakiingia ndani ya makaburi yao, kuna watu hajui hata kusema ana. Ndo mara moja tulipokuwa tunasoma masomoni, wale walimu sisi tulipokuwa tumeingia kule walikuwa hajui Kiswahili, ni wageni. Angalia falsafa ya Qur'an. Sasa mmoja katika wanafunzi wetu wenzetu alikuwa anatokea huku mitaa Tanzania pia, anaambiwa kum kum, asimame, anacheka hii, hajui wala kum, anacheka. Yule mwalimu akastaajabu kweli kweli, yeye anaambia asimame, yeye anacheka. Wewe ile lugha si yake. Mwingine alikuwa akitufundisha tafsiri mara ya mwanzo tulipokuwa tukisoma, alikuwa ikifika pale amma ba'd, yeye anatuambia mambo bado. Sasa mimi nikachukua kitabu nikaenda kwa shehe kusoma, nilipofika amma ba'd nikaambia mambo bado. Sheikh aliblow, alistaajabu, hii mambo bado nilitoa wapi? Kumbe yule alikuwa akitupoteza. Anasema algharibu a'ma walau kana basira, mgeni ni kipofu hata kama ana macho mawili. Kwa hiyo Qur'an ni lugha ya Kiarabu, imeteremka kwa sababu ni lugha afsah, lugha iliyokuwa fasaha, lugha ambayo imeteremshwa Qur'ani, lugha ambayo tutazungumzia makaburini, lugha ambayo tutazungumziana siku ambayo tutakaulizwa nini masala, siku gani? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli mri'in minhum yawmaidhin shanun yughni. Siku hiyo atazungumzia lugha ya Kiarabu. Kisha Lugha hii ya Kiarabu, hii ni pointi ya pili nilokuwa nimeizungumzia. Nukta, kwa nini ikateremka lugha ya Kiarabu? Nadhani tumefahamika. Mtu akikuuliza utaweza kumwambia Qur'ani imeteremka lugha ya Kiarabu kwa sababu hii na hii na hii. Na pointi ya tatu ambayo ili tupate kwenda mbele na kufungia darasa yetu kwa leo ni pale Subhanahu wa Ta'ala alipowatahini Waarabu wa zama zile. Mtume alikuwa ni Mwarabu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini na wale waliokuwa akiamiliana nao walikuwa ni Waarabu Makuraishi. Makuraishi walikuwa na Waarabu, hata wale wa Afrika, wa Habeshi, wa Ethiopia walikuwa pale, na wao pia walikuwa wanazungumza lugha ya Kiarabu. Lakini huu nitakupa mfano wa aqilia, utajua kuwa mimi nakuzungumzia nini. Ndugu yangu, twendeni Oman, tutokeni hapa sasa msikiti Mchangani, tuelekeni Oman, au tuelekeni Imareti, au tuelekeni Hadharamuti Yaman. Kisha chukua mswahafu huu, mswahafu huu mpelekee Myamani aliokuwa amezaliwa pale Yaman, au alozaliwa pale Oman, au alozaliwa Imareti, kisha mwambie akusomee. Jamani, ataweza kusoma bila kusomeshwa? Sijui niulize, ataweza? Haya ni maajabu, si maajabu? Wewe lugha yako huiwezi kuisoma lugha yako, lugha mwenyewe ni yako wewe, umeteremshiwa na lugha hiyo ndo unaizungumzia, lakini unapewa uisome lugha ile huwezi kuitambua. Lakini tena hao ni wasomi waliokuwa wamezamia katika baharul ulum, lianna alilmu albahru la sahila la, elimu ni bahari isiokuwa na ufukwe. Lakini anakuja mtu ambaye al-ummi, asiyejua kusoma wala asiyejua kilichokuandikwa, yeye anakuja kukusomea Qur'ani hii na kuupa maana yake. Wewe huoni ajabu hii? Ndo inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun, nyinyi mpate kuwa na akili kuwa hiki kitu si cha sawasawa kama vile mnavyofikiria. Kisha sasa Mwenyezi Mungu anakuja katika ibara nyingine, anamwambia Muhammad, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Nahnu naqussu, hakika yetu sisi Muhammad, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, hakika yetu sisi Muhammad nuhadithuka ya Muhammad, wa nara laka akhbara alumami sabiqa, tunataka tukuonyeshe habari, tukupe viswa kwa wale watu waliokuwa wamepita kabla yetu. Nimesema Muhammad lam yadhhab amama alustadhi, hajakaa mbele ya ustadhi, wala yajlisu ila almadrasa, na wala hajawahi kukaa madrasa hata mara moja. Leo ni maajabu haya. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, Muhammad tunakusimulia wewe, naqusu, tunakusimulia wewe Muhammad ahsana. Sasa hapa tufahamuni vizuri, kuna hasan katika lugha ya Kiarabu, hasan, na kuna ahsan, kuna nzuri na kuna nzuri zaidi, kuna jamil kisha kuna ajmal. Jamili nzuri, lakini ajmal ni nzuri zaidi. Nimefahamika? Ni mfano katika Kiingereza kuna very good, sio? Kisha kuna excellent, kisha baada ya excellent iko nyingine, mtu unamwambia fantastic, nzuri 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 zaidi. Ndio sasa Mwenyezi Mungu anamwambia nahnu naqussu ahsana, visa vilivyokuwa vizuri vizuri vizuri, ahsana alqasas, visa vilivyokuwa vizuri Muhammad tunakupa wewe, maneno yaliokuwa matamu, wa ahsanul bayan, wa ahsanul bayan, na inaweka bayana mazungumzo yake, bima auhaina ilaika hadha alquran, kwa yale ambayo kwamba tuliokupa wahai kupitia ndani ya Qur'ani hii. Kwa hiyo sisi tunakupa visa kupitia ndani ya Qur'ani hii hii na maajabu haya haya, ilaika hadha alqur'ani almu'jiza, ujue Qur'ani kuwa ni miujiza. Wa in kunta min qablihi la min alghafilin, na kabla ya hapo Muhammad wewe ulikuwa hutambui chochote, hujui chochote. Washani annaka kunta min qablu nuhi ilaika hadha alquran la min alghafilin. Muhammad, kabla ya kuteremka hii Qur'ani wewe ulikuwa hujui kama kuna Yusuf, kama kuna Musa, kama kuna Isa, an hadhihi alqissa, hujui pia kuhusu kisa hiki. Lam takhtur bibalik, hajawahi kupita katika ubongo wako, hajawahi kupita katika ubongo wako. Maana mtu anaweza akakupa story akakwambia, bwana sikiliza bwana, Nataka nikwambie kitu fulani, lakini kile kitu akikuelezea ambacho wewe hakijawahi kupita ndani ya ubongo wako. Hivi ndo Mwenyezi Mungu alivyokuwa anataka kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sasa akakaa vizuri na sahaba wake wanataka kusikiliza kisa gani ambacho hicho Mwenyezi Mungu anataka kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mimi niseme insha Allah, kwa leo tumeifungua darasa yetu tafsiri al-Quran, tutosheke na hapa. Tuangalie ni kesho Mungu akituwafikisha, tuangalie habari gani zile ambazo mtume anataka kuelezewa na Allah subhanahu wa ta'ala, habari ambazo Ata ibn Abi Rabah alisema ma qaraa ahadun mahzunun, hasomi yoyote alikuwa na huzuni, illa faraja Allahu min huzni, isipokuwa Mungu atamfariji kwa huzuni zake. Na tusiwe na papara. Papara mwisho wake ni hatari. Pengine twende haraka haraka tu tumalize, la, twendeni one by one, alphabetical order. Mara moja kuna watu wawili walipendana sana, mtu na mke wake. Yule bwana alitoka katika hali ngumu, lakini alikuwa mfanyaji biashara. Mungu akamkirimu katika biashara zake, mambo yake yakawa mazuri. Na alioana tangu katika zama za shabab na mke wake, lakini walipotajirika umri mrefu sasa wakawa wamesonga. Yule mwanamke alikuwa anampenda sana bwana wake, na bwana alikuwa akimpenda sana mke wake, lakini mwanamke kilimuuma kitu kimoja tu, kimoja tu basi, hichi kilimsababisha akose furaha ndani ya maisha yake. Najua kitu gani? Yule bwana hajawahi kumpelekea mke wake hadia, zawadi, gifti hata mara moja. Na sisi kuna watu tumeishi na wake zetu, tuna hiari tuwapelekee watu wengine zawadi, wanawake wa nje, lakini mke wako hata kumnunulia kiparamende kile, kumpa ukamwambia mke wangu hii ni zawadi, la, hakuna. Mtume anasema peaneni mtapendana. Mwanamke ilifika siku ya kuzaliwa kwake, yani birthday yake, akamnongoneza mume wake ofisini, akaenda special, akamfungia safari, akamwambia mume wangu, nimekuja, kesho ni siku ya kuzaliwa kwangu, na kuomba unifanyie kitu surprise, zawadi ambayo zawadi hiyo nitaikumbuka mimi katika maisha yangu. Yule bwana alimwambia, mathalan, unataka mke wangu upate zawadi kama ipi? Akaambia tutoke twende kwa Sonara. Walitoka mpaka akaenda kwa Sonara. Walipofika kwa Sonara, mwanamke alichagua pete ya almasi, kito chake yani ni cha almasi, si kuna vitu vya kawaida, lakini mwanamke alichagua pete kito chake ni cha almasi. Inaendana sasa na uwezo wa yule bwana, kwa sababu mtu unamwomba kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo mwanamke alimwambia, hii itakuwa ni zawadi utanipa mimi na shoga zangu watakapokuwa wako karibu, na jirani na ndugu zangu. Akaambia sawa. Imefika kweli siku ya birthday yake, mwanamke ameandaa kila kitu ndani, yuko na furaha, amejitanafas, kakoga, anamsubiri bwana wake amlete nini ile zawadi alikuwa amewekeana, au sio? Basi natija iliyopatikana, yule bwana maskini karudi kazini, kachoka kabisa. Katika mkono wake alikuwa amekamata kitu kama vile zawadi tunavyoona zinavyofungwa. Hii nataka kutoa umuhimu wa kile ambacho tulichokuwa kimezungumzwa hapa. Tunaona kichache lakini si kichache. Akapewa mwanamke zawadi imefungwa kwa seal vizuri. Mwanamke anafungua ile zawadi na furaha, anatabasamu mpaka meno nayaona. Lakini ndani yake yeye kataraji nini? Pete ya almasi, sio? Lakini anafungua ndani yake anakuta kitabu. Itakuwaje? Naambia kama wewe umekuja kwa Sheikh Abdallah ukamwambia Sheikh Abdallah, mimi nakuomba unisaidie kitabu au nisaidie CD. Kisha badala yake la kuja Sheikh Abdallah akamwambia sina wasiwasi, ukija nakupa njugu, utaichukuliaje? Natoa mifano hai, anakupa njugu. Basi mwanamke na yeye unajua alichokifanya, alichukua kile kitabu akamrushia bwana wake, akamwambia shika wewe. Mwanamume gani? Mwanamume suruali usojua, huna haya wala hujui vibaya. Mimi nimeagizia pete, wewe unaniletea kitabu, mimi nina shida ya kusoma kitabu. Akaambia mimi nataka talaka yangu, nataka talaka. Jueni kuna amama nasi tayari watu wamejikusanya, zile ni picha na bwana angalia, Toka wapi na mke wake? Mwanamke yule mahaba kiasi gani jinsi anavyompenda. Mwanamke anadai talaka ndani ya siku adhim, siku ya kuzaliwa kwake. Badala yake unajua nini? Mwanamke akataka talaka, kisha akaharibu kila kitu, akafarikiana yeye na bwana wake, akaenda katika mji mwingine. Tabaan, habari ikawa imeendelea, ilipita miaka 10. Badala kupita miaka 10, yule mwanamke ilipita katika khatiri, ilipita katika ubongo wake, akasema unajua mtu ukiishi naye kwa wema lazima iko siku atakukumbuka. Hiyo ni sifa ya binadamu, hata binadamu awe mkorofi vipi, lakini mtu ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wala tansaul fadla bainakum, sisahau ule wema mliokuwa mmefanyiana baina yenu. Ndio Waswahili wanasema tenda wema uende zako, usingoje shukurani, watu watakukumbuka tu. Na ukitenda wema usikubali tena ukasubiri la. Basi na yule mwanamke ilimpitikia katika ubongo wake, akasema hii, yule bwana nilikuwa ni bwana wangu, mume wangu, tuliishi kwa mapenzi makubwa, sijui yuko hai. Akasema kama yuko hai atakuwa amekuwa mtu mzima sana. Siku miaka 10, 10 years imekwenda. Lakini akasema kama sijamkuta basi huyu bwana itakuwa amepotelea mbali au amefariki. Basi mwanamke alifunga safari kwenda kumtembelea yule bwana wake. Alipofika katika mji ule akakutana na watu, akaambia oh, akaulizia habari za mume wake. Akaambia mume wako alikufa kitambo bwana, tangu siku umemfanyia vile vituko. Ilimpasa yeye moyo wake uliumia kiasi gani. Na sisi wanaume sometimes tunaumiza wanawake, anaweza akafa kwa ule moyo, hujui amekuweka aina gani. Au mwanamke anamuumiza mumewe, hajui mume wake pengine anamtarajia na amemgharamia kiasi gani. Hivi ni vitu tunatakiwa tujaribu sana katika mabongo yetu, tuangalie. Lakini wewe mama, yule wakili wake alikutafuta sana, alikutafuta, ulikuwa umekwenda wapi? Mwanamke akaambia mimi yabhathuni, mimi ananitafuta. Akaambia ajal. Akapelekwa kwa wakili yule bwana. Alipokutana naye wakili alifurahika sana. Baada ya kufurahika akaambia mimi nilikutafuta miaka 10 iliyokuwa imepita, nilikuwa nina sababu ndio maana zikanifanya nikutafute. Akaambia sababu gani? Akasema mume wako kabla wewe kutokea lile tokeo la kuomba talaka, yani ukazusha ugomvi, maana kazusha ule ugomvi, mume wako alikuandikia mali zake zote kabla hajafa. Mwanamke limuuma sana. Kabla ya tokeo kutokea, yule bwana alimwandikia mali zake zote yule mwanamke. Sana mwanamke akaumia sana, akasema kwa nini mimi nilimuumiza yule bwana? Kwa nini mimi nilikuwa nina kikubwa zaidi bwana yule kanipa, leo nimeenda kumfanyia vile, mali zote kanipa mimi, nikaja kumgeuka. Kisha mnajua natija, yule mwanamke akasema subiri wakili, kabla hujaendelea, hebu naomba funguo nende katika ile nyumba tulikuwa tukiishi. Basi akatoka akaenda kufungua ile nyumba aliyokuwa akiishi, anakwenda anakuta kila kitu siku ile alofanya fujo kiko pale pale, hakijapanguliwa kitu. Akataka kujua ndani ya mle kitabu mna nini. Mwanamke akakuta kitabu alipokirembea kutupa kiko pale pale. Akachukua kile kitabu, alipokifungua ndani anakuta kisanduku kidogo, kuna pete ya almasi. Sallu ala nabii. Mwanamke alilia sana, alisema ha, kumbe ile ilikuwa ni kama cover, ni gamba tu kitabu. Lakini ile haraka yake, papara yake, alifikiria ni kitabu kaletewa, kataka ije kwa rangi ya red, lakini Mungu kaleta rangi ya white, lakini kitu ndo kile kile. Na mwanamke alianguka pale pale, alifariki. Nini nilikuwa nataka kuzungumza maana yake hii maana insha Allah kila mmoja nadhani kama kufahamu, mmenifahamu nini. Chakula kizuri kinakuwa hakitaki papara na kinakwenda kidogo kidogo, ukikifakamia kitakukwama. Khairul kalam ma kalla wa dalla, ubora wa maneno yalikuwa machache na yalikuwa yanatosheleza. Wazee wangu na ndugu zangu tulikuwa katika darsa, kama nitakuwa nimekosea basi naomba insha Allah mnipe msamaha wenu, na vile vile kama kuna mtu anataka kuja kunichangia kitu basi insha Allah tunamkaribisha katika darasa, lakini masomo, shekhe hapa ungepita hivi, basi insha Allah mimi nimepokea. Ungepita tafsiri hii, isije kuwa tukakaa anajua nini yule. Haya mambo itakuwa sio mazuri. Mimi kijana si msomi wala si mwanachuoni vizuri, na kuomba uje pamoja tushauriane, tujadiliane, kwa sababu tuko kutengeneza, hatuko kubomoana. Wa ila huna asaltu ila nihaya, barakallahu fikum. Inshallah ningeacha wazee wangewatulia Fatiha na dua, inshallah tumalizie inshallah.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم إننا نتوجه إليك في هذه الساعة، ساعة الإجابة، أن تيسر أمورنا أمور الدنيا والآخرة واقض جميع حاجاتنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء والنفاق والنميمة والغيبة والكذب. اللهم إنا نعوذ بك من اللينة والزنائز والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة من بلدان المسلمين. إلهنا إنا نسألك سؤالا واحدا، نسألك رضاك والجنة. آتي رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة عند الموت، وارزقنا الشهادة وقبل موت توبة، بعد موت جنة ونعيما وملكا كبيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ارزقنا ليلة القدر يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد.